Sisi Chadema tunapitia magumu sana. Leo tunazungumza mwenyekiti wetu yuko ndani. Vyovyote vile ana kesi ana nini yuko ndani.
Bunge bila upinzani au upinzani bila bunge, lipi linawezekana?
Unanunuliwa lita 2 ya pombe, unanunuliwa bia moja, unaona huyo ni kiongozi anayekufaa. Tunatengeneza taifa la watu wa ovyo kabisa.
Ninakusalimu mpenzi mtazamaji wa Songwe TV1, nikukaribishe katika mahojiano maalumu ambapo kwa siku ya leo nimemwalika mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Momba. Lakini kabla hatujafika mbali nikukumbushe kitu kimoja. Pembezoni mwa demokrasia, vyama vya upinzani vimekuwa vikielezwa kuwa muhimili muhimu sana katika kukuza demokrasia ama kukuza sauti za wananchi. Katika mahojiano haya tutakwenda kuzungumzia mada inayosema ni ipi nafasi ya vyama vya upinzani katika kukuza demokrasia nchini Tanzania. Jina langu ni Christina Lighton na hapa niko na mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Momba, atakwenda kujitambulisha yeye mwenyewe. Karibu sana mwenyekiti.
Asante. Kwa majina naitwa Ayubu Sikagonamo, mwenyekiti wa Chadema wilaya Momba, na nashukuru sana kwa kuwepo nanyi siku ya leo.
Asante, karibu sana Songwe TV.
Asante sana.
Na mwenyekiti, kabla hatujaenda mbali, natamani kufahamu historia ya wewe kuingia katika ama kushiriki katika siasa ilianza vipi na ilikuwa ni lini mpaka kufikia katika cheo chako cha kuwa mwenyekiti wa wilaya?
Asante. Historia yangu ni ndefu kidogo. Mimi ni kijana ambaye nimezaliwa kwenye vyama mbadala, naweza kuzungumza. Maana neno linatumika vyama vya upinzani, lakini ukweli ni vyama mbadala, kwa sababu nchi ni ya kwetu, ni nchi ni moja, na vyama vyote vipo kwa ajili ya kutaka kuongoza wananchi. Kwa hiyo mimi nipo kwenye siasa tangu mwaka 2004. Naizungumza 2004 kwa sababu ndo nilimiliki kadi rasmi. Ukiacha mwaka 2000 ambapo nilikuwa natamani tu naona na waona viongozi mbalimbali, lakini mwaka 2004 ndipo rasmi nilijiunga na Chadema. Kwa hiyo mimi ni kijana ambaye nimekulia ndani ya Chadema. Unaweza kaona sasa ni 2025. Toka 2004 ni miaka mingi sasa. Nipo tangu kipindi hicho, nimekuwa mwanachama wa kawaida, nimekuwa kiongozi wa ngazi mbalimbali. Ngazi kubwa ambayo nilishika kabla sijafikia hii ya mwenyekiti wa wilaya Momba ilikuwa ni ya mwenyekiti wa vijana mkoa wa Songwe. Baada ya hapo ndo nikashika hii nafasi sasa ya mwenyekiti wa wilaya Momba.
Na mwenyekiti, kutokana na historia yako inaonyesha kama kweli ni kijana ambaye umekulia katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Natamani kufahamu tangu kuanzishwa kwa vyama kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992, umeionaje demokrasia ya Tanzania tangu kuanzishwa kwake? Je, vyama vingi vimechangia chochote katika demokrasia ya Tanzania?
Vimechangia pakubwa sana. Pakubwa sana. Kwanza vimetoa uelewa kwa wananchi. Tunapozungumza mpaka sasa wananchi wanaelewa nini maana ya uongozi au nini maana ya siasa. Kwa vyama mbadala vimechangia pakubwa sana, japo kumekuwa na matokeo ya demokrasia Tanzania ya kupanda na kushuka. Sasa tumetoka tulikotoka, ilikuwa inapanda inapanda, kuna wakati ikaja ikashushwa ikashushwa, kuna wakati tena ikaja ikapanda. Sasa ilipopanda, bahati mbaya tena tumefika kwenye wakati ambao wananchi wameelewa, wananchi wameelimika, wananchi wanajua nini maana vyama vya siasa na nini maana ya kuchagua viongozi. Utawala sasa, watawala wameamua kuishusha zaidi demokrasia. Kwa hiyo kwa sasa tulipo tuko kwenye mkwamo kidogo.
Mkwamo upi ambao unauzungumzia mwenyekiti?
Mkwamo uliopo ni namna ambavyo tumekuwa tukienda. Unajua kadiri unavyoenda dunia inabadilika. Tunatoka analojia tunakwenda kidigitali. Kwa tunapokwenda hivyo maana yake watu wanabadilika zaidi na uelewa unaongezeka zaidi. Sasa uelewa unapoongezeka zaidi, wewe ambaye ni mtawala unatunga sheria za kurudisha nyuma, yani kukandamiza vyama vingine mbadala na kujiwekea ulinzi wewe ambaye uko kwenye utawala, hapo ni demokrasia tayari inakuwa inarudi nyuma, haiendi mbele tena. Nazungumza hayo kwa sababu ukiangalia kanuni za uchaguzi kwa mfano 2015 na ukiangalia sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Utanielewa tu kwamba napozungumza kwa mfano 2020 na mwaka 2000. Mwaka 2000 mawakala wa vyama vyote vya siasa walikuwa na mle wanakwenda kama maafisa wa tume ya uchaguzi. Na mimi mwaka 2000 nilibahatika Nikiwa kijana mdogo kabisa kuwa sehemu ya mawakala, unapewa na t-shirt kabisa ya tume ya uchaguzi. Wewe ni unaenda pale ni wakala, lakini unapewa t-shirt. Kuna wakati na posho kabisa walikuwa napewa na kutoka tume ya uchaguzi, napanga posho kabisa ya mawakala wote. Unaangalia pale ilikuwa inaweka kwamba mawakala wawe smart, yani wasihangaike na mambo mengine, wawe smart na mambo hayo ya uchaguzi. Na angalau watu walikuwa wanatangazwa nao kuwa wamepata matokeo. Sasa unaona baada ya hapo kuna mabadiliko makubwa sana ya kanuni. Kwa mfano sasa hivi kanuni za sasa hivi zinazuia wakala wa chama cha siasa kufanya tukio lolote mule, aidha kupiga picha au kupiga simu kuwajulisha viongozi wa chama chake ambao wamemtuma mule kusimamia. Wanazuia. Wakati 2015 ilikuwa ni ruksa, yani mgombea anakuwa anajua matokeo kutoka kwa wakala wake. Yani anajua kila hatua, na hata akimuuliza msimamizi wa uchaguzi anatoa update kwa kila hatua. Lakini ukiangalia 2020 ilikuwa tofauti. 2024 kwenye serikali za mitaa ndo kwanza hadi mawakala walikuwa kwenye uandikishaji tu, unaambia wakala ukae nje. Sasa maana ya kuwepo wakala inakuwa ni nini? Wakala kuwepo maana anaona zoezi la uandikishaji linaendaje. Ukimwambia kae nje maana hajui kinachoendelea ndani. Kwa huko tayari tunaona demokrasia haiendi tena
Sasa mwenyekiti, hapo nadhani shida ni nini sasa?
Mimi ninachoona shida ni watawala. Shida ni wale viongozi ambao wanakuwa madarakani. Badala ya kuilea ile demokrasia na kuikuza, wao wanaamua kuididimiza. Wakati kuna faida kubwa sana. Ili uwe kiongozi, ukifanya mambo mazuri, huna sababu tena ya kuweka doti doti za kwa vyama mbadala. Wewe unatakiwa uende tu kwenye uchaguzi kwa sababu uko madarakani na wananchi walikuwa na kuona unafanya kazi. Maana yake unatakiwa uende ukaseme kazi ulizokuwa unafanya. Sasa tena unaweka vitu vizingiti kwamba unazuia mawakala wasiingie hata na simu kwenye kituo cha kupigia kura, wasipewe fomu ya matokeo. Sasa maana halisi inakuwa ni nini? Kwa sababu kipindi cha 2015 ilikuwa ukishindwa una uwezo wa kwenda mahakamani, na ukienda mahakamani maana yake unaenda na ulichokishika mkononi. Sasa hivi unaambiwa hata fomu upewi. Sasa hata ukitaka kwenda mahakamani utaikuta wapi fomu? Maana yake unaishtaki tume, alafu tume ndio unategemea ikuletee mambo yote. Yaani yenyewe ndio ilete zile fomu. Sasa utakuwa na uhakika nazo gani? Na wewe utakuwa na defense gani? Maana yake ulikuwa ukiondoka na zile fomu ambazo zimesainiwa, mmepewa kopi na msimamizi, maana yake unakuwa na uhakika hizi ndizo tulizopewa. Kwa chama kingine kinazo na kingine kinazo na kingine kinazo. Sasa hivi haiwezekani tena. Sasa kwa mazingira haya sisi tunaona demokrasia inarudishwa nyuma. Wananchi wanaenda mbele, lakini kanuni, sheria zinarudishwa nyuma.
Naam, kwa maelezo hayo sasa mwenyekiti, unaweza ukatuambia ni ipi nafasi ya vyama mbadala nchini Tanzania katika kukuza demokrasia?
Nafasi yetu ni kuzungumza. Ni kuzungumza na kuwaeleza wananchi na kuwaelimisha. Na ndio maana kama sisi sasa Chadema kwenye uchaguzi huu tumesema hatushiriki mpaka mabadiliko ya kanuni ama sheria yafanyike. Mabadiliko ya sheria na kanuni yakibadilika yanamhusu kila mtu. Hata hicho chama tawala kinahusika. Sasa wenzetu wanapokataa na kuziba masikio kusema wao wataenda tu hivyo hivyo, tunajiuliza, tunaenda kwenye uchaguzi ambao wananchi wanahitaji au tunaenda kwenye uchaguzi ambao mtawala anahitaji? Kwa hapa pana shida. Hapa pana shida, na hicho ndicho ambacho tunaendelea kukipigania mpaka sasa. Na sisi hatujaingia kwenye uchaguzi, sio kwamba hatujui madhara yake. Tunajua, isipokuwa kwa sababu tunaamini wananchi wanaelewa na wao wanatunga mkono kwenye jambo hili. Na ndio maana hata wananchi sasa hivi ukiangalia kampeni hata wanazoendesha wenzetu sasa hivi, ukizifuatilia kiundani, kama ni mfuatiliaji wa mambo, utaona wanachokifanya ni cha aina gani na wananchi wanapokeeje mtaani. Kwa sababu unakuta anaendelea na kampeni huko, wananchi wako mtaani. Wanaobaki nao kwenye viwanja ni wanachama wao, wale ambao wanaaminishana kwamba mambo yatakuwa tu vizuri. Lakini wale wananchi pia ambao pengine hawana vyama vyovyote hawaendi, wapo tu, wanaona ni maigizo tu.
Kwa maoni yako ambayo umeyazungumza kwamba, ama niseme maneno yako ambayo umeyazungumza kwamba Chadema hamshiriki uchaguzi mwaka huu 2025. Yapo maoni baadhi ya wakosoaji wanasema kwamba ni udhaifu wa chama. Pengine wewe unasimamia upande upi?
Huwezi kuwapinga wakosoaji kwa sababu ni mtazamo wao, lakini ukweli wa kila mwenye akili uko wazi kwamba tunachokizungumza na wao wanaelewa, na ndicho ambacho nao wanatamani. Mwananchi pia anatamani akapige kura, kila alichokipiga Ikiwezekana akisubiri mpaka apate matokeo yake. Sasa kama mwananchi tu unafukuzwa kwenye eneo la kupigia kula, yani badala akae pembeni mwananchi asubirie kila alichopiga kula atoke na matokeo, unamfukuza unaambia kalale nyumbani. Maana yake nini? Sasa anapiga kula ya nini? Ni bahati mbaya sana viongozi wamegeuka kujiona wao wako juu zaidi ya wananchi, wakati wananchi ndo wako juu, ndo wanaoamua hatima yetu. Tungeruhusu wananchi waamue hatima yetu. Kwa sisi hatujafeli. Chadema mpaka sasa iko viwango vya juu sana. Kila mtu sasa anaizungumza na kila mtu ameelewa maana ya no reforms no election. Kila mtu ameelewa kwa nini tunazungumza haya, na haya yanatokana na hata anavyo, ukiangalia hata maneno ya baadhi ya wagombea, lakini pia utajifunza kitu hata kupitia michakato ya vyama hivyo vingine ambavyo vinaendelea na uchaguzi. Utajifunza tu kwamba hapa kilitokea nini ndani ya michakato yao tu. Kwa mfano jimbo hili la Tunduma, tumeona media zimerusha watu wakilia wamechomewa magari, watu wakilia wakisema wamechomwa visu, wanaongea in public. Maana yake nini? Maana yake kuna changamoto. Kuna changamoto kwenye mifumo ya vyama vyenyewe, kuna changamoto kwenye mfumo moja kwa moja kwenye tume. Sasa tume huru inajipa nafasi ya kuitwa tume huru, ni kitendo kigumu sana kuamini. Huko nyuma tumewahi kusikia mtawala mmoja alisema, nikupatie gari mkurugenzi, nikupatie mafuta, nikulipe mshahara, alafu itokee kwenye uchaguzi ukamtangaze mpinzani. Hayo ni maneno magumu sana. Kwa sheria zetu za Tanzania zilivyo na jinsi mamlaka alionao rais akizungumza hivyo, hiyo ni kitu tayari amekitungia kama ni sheria. Maana yake wale wote watumishi wanatakiwa kufuata kauli yake. Sasa kwa mazingira hayo nadhani kuna uchaguzi. Ndio maana tunasema reforms zifanyike ili tufanye uchaguzi ambao wananchi wanauhitaji na wananchi waridhike na matokeo.
Pengine ikatokea sasa reforms zimeshafanyika, Chadema mko tayari kurudi kwenye uchaguzi ama kuingia kwenye uchaguzi mwaka 2025?
Yaani reforms zikifanyika hapa, sisi shida yetu ni reforms zifanyike. Zikifanyika yani immediate, tutakuwa tuko kwenye uchaguzi. Kwa sababu wananchi wanachokitaka wanaungana na sisi, zifanyike reforms ili tufanye uchaguzi. Tufanye uchaguzi ambao wananchi wataona kweli ni uchaguzi, na hata watu duniani wenye uelewa na Watanzania wote wenye uelewa wajue kweli sisi tulikuwa kwenye uchaguzi. Ndio tunachokitaka.
Wale ambao mnataka, niseme nyinyi ambao mnataka sasa reforms zifanyike, wao wanasema kwamba tayari reforms zimeshafanyika kutokana na zile falsafa za 4R. Sasa wanadai nini ambacho mnahitaji sasa kama tayari 4R zipo zimeshafanyika kwenye eneo la reforms? Ni kipi hasa ambacho mnakitaka kusema zimeshafanyika tayari?
Viko vitu vingi tu na viko wazi automatically. Naweza kueleza kwa ufupi kwa sababu ilipaswa ni pengine niwe na maandishi kabisa ili niwe napitia na kueleza nikupitishe. Lakini ukweli ni kwamba reforms tunazozungumza sisi tunasema kwa mfano kwenye kituo cha kupigia kura. Hilo jambo la kwanza kabisa. Kituo cha kupigia kura, kura zikipigwa pale, matokeo yapatikane pale pale na yabandikwe kwa umma. Ulinzi wa mfumo wa polisi usio wa kimaelekezo. Polisi walinde kwa usahihi, wasilinde kwa maelekezo ya mtu anayegombea kwamba huku kuna jambo moja mbili, naenda kafanyeni hivi. Wakae kwa mjibu wa sheria, wazipitie, wasisukume na mtu yeyote, wawe huru.
Sasa tukihama katika upande wa tamani kufahamu pengine ni changamoto zipi ambazo zimekuwa zikabili vyama vya ambavyo ni vyama mbadala hapa nchini kwetu.
Changamoto kubwa ni uzuiaji wa shughuli za vyama hivyo. Kumekuwa na matumizi mabaya sana ya ofisi wa msajili wa vyama vya siasa, lakini tunaona matumizi mabaya pia kwa vyombo vyetu vya sheria. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Kwa mfano leo Chadema, msajili ambaye tulikuwa naye kwenye uchaguzi wa kitaifa, tulikesha naye mpaka asubuhi, alishuhudia matokeo na kila kitu. Leo anatokea mtu mmoja tu anaenda kucomplain kwa msajili, msajili anaamua kukizuia chama cha siasa kisifanye shughuli zake. Hiyo ni changamoto. Huyo msajili anaangaliwa mara mbili mbili. Je, ni msajili au ni wa aina gani? Au yupo kwa ajili ya chama fulani? Kwa hiyo changamoto ziko nyingi sana. Kwa hiyo sisi Chadema tunapitia magumu sana. Leo tunazungumza mwenyekiti wetu yuko ndani. Vyovyote vile ana kesi ana nini yuko ndani. Lakini tunaangalia mwenendo wa hali halisi. Viongozi wengine wanapitia nini? Leo Chadema hapa naweza nikaa nazungumza, hii taarifa ikitoka watu wanakuita wa vyombo vya dola labda wanakuja kuhoji nini maana yake. Maana yake Tanzania tunazuia Vyama mbadala wasizungumze, tunataka vyama mbadala tuzungumze na wananchi watuelewe, na chama tawala pia wazungumze na wananchi wauelewe. Kisiwepo chombo kingine cha kuingilia kwenye mazungumzo haya ya kisiasa, kwa sababu tunachozungumza hapa ni lugha zilizo sahihi, zilizonyoka, wala hatutukani mtu, tunaelimisha umma. Kwa tunapitia magumu sana kama vyama mbadala.
Yapo maoni kwamba chama tawala na vyama mbadala vinaweza vikashirikiana katika kuleta maendeleo nchini Tanzania ama katika sehemu yoyote ile ambako kuna mfumo wa vyama vingi. Pengine hili unalionaje nchini kwetu Tanzania kwenye issue za demokrasia yetu?
Kwa mfumo wetu kushirikiana inakuwa changamoto. Sisemi haiwezekani, ila kushirikiana inakuwa changamoto. Ili upate ushirikiano ni lazima tukubaliane kwanza kwenye kupatikana viongozi wamepatikaneje. Wakipatikana kwa njia tu iliyo sahihi ambayo nimejaribu kushauri hapa kwenye reforms, sidhani kama kuna chama chochote hakitashirikiana. Nitakurudisha nyuma kwa mfano 2015 baada tu ya uchaguzi. Halmashauri hizi kwa mfano ya Tunduma, Chadema tulikuwa tunaiongoza. Tulikuwa tunashirikiana moja kwa moja kwa sababu ukiangalia mtiririko wa kiserikali kuna mkuu wa mkoa pale anateuliwa, mkuu wa wilaya na wengine na wakurugenzi wale wa kuteuliwa. Tulikuwa tunafanya kazi zinaenda mbele. Tunachotaka ili tushirikiane kwa uzuri na ili maendeleo yaende, ni lazima aliyeko kwenye madaraka akubali kuambiwa kwamba hili ni kosa, na alitazame mara mbili mbili, je, kweli ni kosa au sio kosa, ashaurike. Lakini viongozi wakipatikana kwa mfumo mzuri wa uchaguzi, itatufanya sasa watu wote na wananchi kwa ujumla wake tuzungumze. Leo ukiangalia wenye viti tu wa mitaa, kuitisha mkutano tu ule wa mtaa imekuwa changamoto. Anaitisha mkutano wa mtaa wenye wakazi labda 400, watu wanaofika ni 20. Nafikiri nini tatizo hapo? Tatizo ni kwamba upatikanaji wao unasumbua, ndio maana wananchi wanaona sasa hapa haina haja hata ya kuzungumza. Kwa hata maendeleo tunayozungumza, tunazungumza tu, lakini kinachoendelea kule ni ukandamizaji, sio tena maendeleo ya kuzungumza kwa pamoja na watu kuhiari. Ukirudi kwenye michango mbalimbali inayoendelea iko wanasema ni michango ya hiari. Matokeo yake huyo mwananchi anakamatwa anapelekwa polisi. Sasa mchango wa hiari kwa nini akamatwe mtu? Ni kwa sababu kunakuwa hamna mazungumzo mazuri, maazimio mazuri kwenye hivyo vikao. Kungekuwa na maazimio mazuri, manake wananchi wangeshirikiana kwa umoja na wangejitungia sheria ndogo ndogo wao wenyewe kwenye mitaa yao, na kusingekuwa na shida ya kupelekana hata polisi.
Tukija kwenye upande wa vijana na wanawake ambao ni kundi muhimu sana kwenye jamii ya sasa kwenye kukuza demokrasia. Kwa upande wako kama mwenyekiti wa wilaya ya Momba, unauonaje ushirika wa vijana na wanawake katika kukuza demokrasia nchini Tanzania?
Kwanza watawala wamewafanya waogope. Vijana wengi wanaogopa sasa kushiriki moja kwa moja kwenye shughuli za maendeleo hasa zinazohusiana na hamasa ya kisiasa. Wanaogopa kwa sababu imefika sehemu wakiuliza swali huko kwenye vikao wanaonekana ni maadui. Mtu anataka kupata swali la uelewa tu kwamba sasa hapo umesema 1 2 3, labda tujenge hiki. Tutajenga kwa mfumo gani? Anaonekana ni adui, anatengenezewa mazingira ya kukamatwa. Kwa hiyo vijana na wanawake wote wamejikuta kwenye wakati mgumu, kwa sababu kila ambacho anatamani akawepo ahoji au ashauri anaonekana ni adui wa serikali. Sasa hiyo vijana wengi imewarudisha nyuma. Na ndio maana utaona vijana wengi hata kukiwa na kiongozi labda amekuja maeneo fulani, wao hawahangaiki tena, wanabaki tu wajisumbukie na mambo ya familia zao, kwa sababu hawaoni kiongozi akiwa na userious wa kuwasikiliza, kutokana na hali niliyozungumza kwamba wanaogopa, wanatishiwa wengine kwamba wewe unafanya muongeaji utakamatwa. Kupitia hilo vijana wengi wamekuwa waoga. Kwa hiyo tuongee tu ukweli, kundi hili limekuwa na changamoto kubwa na halishiriki kisawasawa kwenye shughuli za kuhakikisha tunajipatia maendeleo kwenye nchi zetu. Na kibaya zaidi ni kwamba matokeo hata ya matumizi ya fedha, CAG amekuwa akitoa taarifa mbalimbali upatikanaji wa fedha na matumizi yake. Yale matumizi yake ambayo yanaonekana alitumika ovyo ovyo, hatuoni hatua zikichukuliwa. Yaani mtu ambaye leo ametuhumiwa kwenye tuhuma fulani, kesho unamuona ndo anapewa uwaziri, kesho unamuona anakuwa mkurugenzi, kesho unamuona anakuwa mkuu wa mkoa. Hiyo inawapa hofu watu kwamba kama mtu anatuhuma hii, hata tuhuma yenyewe haijajibiwa, hata hatujajua mwafaka wa tuhuma hii ni nini, lakini mtu huyu anapewa madaraka. Maana yake huyu mtu tukizungumza kwa sababu ya cheo chake na kwa mifumo ya sheria zetu ilivyokaa, mkuu wa mkoa anakuwa kama msaidizi wa rais kwenye mkoa, anajua tu hapa akizungumza lolote mimi niko kwenye wakati mgumu.
Sasa kwa hapo unaweza kuwa na neno lipi la kushauri pengine?
Na rudi tena ushauri wangu kwa watawala, watafakari mara mbili mbili juu ya taifa hili. Hatuna taifa lingine zaidi ya Tanzania.
Bahati mbaya wao wanasema vyama mbadala pengine wanakuwa kuishi. Sisi ndo hatuna kwa kuishi kabisa, kwa sababu hata pasipoti zetu tu kutoka nje ya nchi zinazuiwa. Kwa maana yake sisi hatuna kwa kuishi kabisa. Ninachowaomba watafakari mara mbili mbili juu ya hatima ya Tanzania yetu. Ili tuilinde Tanzania yetu ni lazima haki itamalaki, sio amani. Amani inapatikana kutokana na haki. Kama haki haipo, hiyo amani tutaiimba sana zaidi, tutabaki na utulivu tu ambao mtu ameamua tu kwa unyonge wake mimi nitulie. Lakini huyo mnyonge anayetulia, siku akifika pa mwisho hali itakuwa ni mbaya sana. Hatutaki kufika huko. Watawala watafakari, warudi, tutengeneze Tanzania yetu, tutengeneze mifumo yetu ya uchaguzi. Mradi tumekubali kwamba tuwe na vyama vingi, tutengeneze demokrasia yetu ikae kwenye mfumo wa kueleweka kwamba kweli tuna vyama vingi, kusiweko na wenye manunguniko. Na kama watabaki na mfumo huu, basi waonje radha ya kuwa na chama kimoja, wafute vyama vingine vyote ili wabaki na chama kimoja, alafu tuone matokeo yatakuweje. Na haya nazungumza kwa sababu mfano mzuri tu ni hapa tu, chama kikubwa mbadala Tanzania ni Chadema. Na ndio maana leo walipokuwa kwenye mchakato wao maumivu yalikuwa makubwa, kwa sababu kila mtu alijua tu tukipita tunaenda kupita free. Watu wanaamini kupita bila kupingwa, kwa sababu wanajua kabisa Chadema ishiriki uchaguzi. Hatushiriki uchaguzi sio kwamba tunapenda, ni kwa sababu sheria zilizopo za uchaguzi ni za maumivu kwa watu. Sisi tumekuwa wahanga. Tumekuwa wahanga kwenye chaguzi. Baadhi ya wanachama wetu na viongozi wetu wamekuwa wakipotea bahati mbaya na wengine wakipoteza maisha. Sasa tuendelee na mambo hayo. Tuende kwenye uchaguzi tena tukapoteza. Mimi 2020 nagombea naishia gerezani. Matokeo yanatangaza niko gerezani. Nini maana yake? Ukijiuliza nilikuwa na kosa gani, wamekupa kosa, pa mwisho nakwambia hawana haja ya kuendelea na hiyo kesi. Maana yake hukuwa na hilo kosa, ila waliamua kukuweka kwa sababu hatutaki kwenda huko. Na ndio maana tumeona tusiendelee kuwaumiza watu. Watu wanahangaika, wanashiriki kampeni, matokeo yake mtu anaamua tu, mkurugenzi anasema mimi nilichoamua ndo nimeamua. Leo mimi nikikuuliza wewe 2020 matokeo ya Chipaka ya kata ya Chipaka na unajua, unaweza kukuta hujui, na mkurugenzi hawezi kukwambia. Hawawezi kukwambia ya kwenye vituo yale, wanaweza kukwambia walichokitangaza. Sasa hiyo maana yake nini? Kwa nini wasiseme kwenye vituo ili na wewe ujiridhishe, ujumulishe, uone kweli Chipaka ilikuweje, uone makambini ilikuweje, uone uwanjani ilikuweje? Hiyo changamoto mimi nashauri watawala watusikie, sisi ni Watanzania. Watusikilize, tunazungumza kwa dhati kwa faida ya taifa letu. Tunafika mbali sana kwamba kuna wakati ndani ya chama chao wanatoleana tuhuma, na tumekuwa tukiona baadhi ya viongozi waliokuwa viongozi waandamizi wakubwa kabisa wanatoa tuhuma nzito kwa viongozi wa chama tawala kuhusiana na mambo ya ufisadi na nini na nini. Mwisho wa siku tunasema kama hizo tuhuma pia hazijibiwi na bado wanaendelea na mambo ya uchaguzi, maana yake wanaohitaji kushiriki uchaguzi ni mafisadi tu. Na bahati mbaya vijana wengine ambao kwa bahati mbaya sipendi kusema neno hilo, lakini naona uelewa wao uko chini, ndio wanaokimbilia. Wenye uelewa mpana hawezi kukimbilia mambo hayo. Kwa na washauri watawala turudi, waelewe, wajue umuhimu wa Watanzania ni nini, umuhimu wa kupigiwa kura ni nini, tutengeneze taifa letu.
Naam, sasa pengine nikuhamishe kidogo. Nyinyi Chadema kususia uchaguzi, mnadhani unaweza kuleta mabadiliko ya kisera na sheria ambazo mnazitaka hapa nchini?
Kwanza sisi hatujasusia uchaguzi wetu.
Inasemekana kwamba mmesusia uchaguzi.
Hayo ni maneno yao. Sisi uchaguzi hatujasusia. Sisi tunasema tufanye reforms ili twende kwenye uchaguzi, sio kususia. Tunawaambia na kila siku tumekuwa tukizungumza na tunawaelimisha Watanzania kwamba ni kwa nini tunasema hatuendi kupeleka wagombea, ni kwa sababu tunataka tufanye marekebisho ya sheria. Zikifanywa hizo tunaingia kwenye uchaguzi, na wao wakubali tufanye hizo. Wao wanakataa, kuna nini? Kama wewe umefanya mazuri, kuna nini ukatae reforms? Reforms zinamhusu kila mtu. Kesho wewe unaweza kuwa rais leo, kesho huwezi jua mwanao atakuwa nani. Hizi atakuja kuzililia, lakini wamelia ndani mwao tu kutaka reforms. Sasa huku kwetu inashindikaneje? Juzi tu kwenye katiba yao kulikuwa na jambo la kuhusu kupiga kura kwenye kanuni za uchaguzi wao. Walifanya ndani ya siku hii kupitia mtandao. Reforms hizi zinashindikana wapi za nchi kwa faida ya nchi yote? Kama kwenye chama chao waliona kuna faida, huku kwenye nchi kunashindikana nini? Wanaogopa nini?
Pengine zikifanyika hizo reforms, ni Tanzania ipi ambayo unaiona kwa maono yako kama mwenyekiti?
Nina uhakika zikifanyika reforms za kweli tutapata Tanzania ya watu wenye furaha, watu wenye morali ya kutengeneza nchi yao kwa maana ya maendeleo. Tutapata walipa kodi wa kweli. Hatutapata hao waogaoga ambao wanaenda kuchanga milioni 100 ili tu asibanwe kwenye kodi zake. Tunataka Tanzania ambayo mlipa kodi atajisikia amani anapofikiwa na TRA, ataona ni rafiki yake, sio anapofikia saizi anaona ni adui kwamba atafungiwa maduka yake. Tunataka Tanzania ambayo itakuwa ni ya furaha kwa watu wote, Tanzania ambayo itajiendesha na mataifa ya nje watasema kweli Tanzania pamekaa sawa. Tunaamini itakuwa ni Tanzania ya watu wenye haki ambao sasa kupitia haki hiyo watailinda amani ya nchi yao.
Asante. Tunaendelea na mahojiano haya na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wilaya ya Momba, ndugu Ayubu Skagonamo. Kabla hatujamaliza, natamani kufahamu hapa, pengine ni chama kipi cha upinzani ama chama mbadala ambacho wewe kwako wewe kinakupa changamoto zaidi?
Kwanza sioni changamoto kwenye chama mbadala kwa sababu kikubwa uamini tu kwamba chama mbadala Tanzania ni Chadema. Hivi vingine vinatakiwa kutafakari zaidi na wananchi wanatakiwa kuvielewa kiundani, wavifuatilie kiundani. Kwa hiyo sioni kinachonipa changamoto kwa sababu sijakiona chama mbadala ambacho sasa kiko serious kuipita Chadema. Chadema ndio imetengeneza imani kwa wananchi na inazungumza mambo yake kwa uwazi na wananchi wanaelewa kwamba ndio chama mbadala. Sasa hivi vingine mimi siwezi kuzungumza kama kuna changamoto kwa sababu changamoto hivi. Kwa mfano tunazungumzia tufanye reforms, wao wanasema tunaenda kugombea. Wako kugombea wanalalamika uchaguzi hauko vizuri. Sasa unalalamika nini? Wakati tumekwambia tufanye kwanza reforms ili tuende kwenye uchaguzi. Wewe unaenda alafu unaenda unalalamika. Unalalamika ili iweje sasa? Kwa sababu reforms zile ambazo unazilalamikia tumezisema sisi kwamba jamani tusiende huko, tumalize kwanza haya. Wewe umeenda alafu unalalamika. Kwa hiyo sioni chama mbadala. Tanzania tumebahatika kuwa na vyama vingi kwa kutamkwa. Lakini vyama serious vya siasa unaweza ukakuta ni Chadema tu, kwa sababu hata CCM yenyewe ni chama dola tu. Huo ndio ukweli. Yaani kama si dola sidhani kama haya yote yangekuwepo. Kwa chama ambacho tu kinaelimisha umma na umma mpaka sasa inazungumza kuhusu chenyewe ni Chadema, ndio chama cha siasa.
Inasemekana kwamba vyama hivyo vingine kuondoa Chadema ni kama vyama ambavyo vinanunuliwa na chama tawala. Pengine hili unaweza kulizungumzia vipi?
Mi sioni kama hata vinanunuliwa, na hisi tu vilianzishwa kimkakati na chama tawala. Kwa sababu watu ukisema vinanunuliwa ni kama tunavikosea. Yaani vilianzishwa kimkakati, wewe kaa hapa, wewe utakaa hapa. Sio kwamba wananunuliwa, yani wanajua wanachokifanya. Yaani hawapo serious. Kwa mfano hiki kinaitwa Chauma. Unawaangalia, unafikiria mara mbili mbili. Wala ambao tulikuwa nao kwa mfano kwenye Chadema wakakimbia, wala ambao tulianzisha pamoja no reforms, no election na walikuwa sehemu ya secretariat, leo wanaenda kushawishi umma kwamba sisi tulikuwa tunatania. Hapo hamna utani. Wananchi wanajua hii ni serious na wanaijua wananchi. Walikuwa wanatamani tu kuwasemea ni nani. Kwa hiyo wamepata msemaji ni Chadema. Hii ni swala la kitaifa.
Sawa. Natamani kusikia neno moja kutoka kwako, hali halisi ya siasa za Tanzania ipoje?
Siasa za Tanzania haziko vizuri kiukweli. Wanasiasa wa Tanzania tunatakiwa kukaa kwenye njia iliyo sahihi kwa ajili ya kutendea haki umma. Nachoweza kuwaomba watu wote tukae kwenye haki. Tusianze kuhubiri amani, tuanzie kuhubiri haki ili ikatengeneze amani. Kwa sababu ukihubiri amani bila haki utakuwa sawa unatwanga maji kwenye kinu. Kwa hiyo siasa za Tanzania kwa sasa haziko vizuri. Haziko vizuri sio kwa sababu wanasiasa hawapo, sio kwa sababu wananchi hawajui maana ya siasa, ila ni kwa sababu watawala wameamua kukandamiza mifumo ya kisiasa, kwa hiyo zimekuwa na changamoto kubwa. Jambo kubwa, na waomba watawala wabadilike, warudi kwenye njia sahihi ya malengo ya kuanzisha vyama vingi vya siasa na umuhimu wa demokrasia kwenye nchi kama zetu ambazo zinahitaji kupiga hatua kimaendeleo.
Hapa natamani kufahamu kutoka kwako, bunge bila upinzani au upinzani bila bunge, lipi linawezekana?
Kwa nature ya bunge letu la sasa, hata ukiweka vyama mbadala linakuwa halina maana. Utakumbuka maneno ya Mungu amlaze mahali pema Job Ndugai alipojaribu kuwaondoa baadhi ya wabunge mle bungeni, maneno aliyokuwa anazungumza kwamba nitawazuia hapa, nitawazuia kokote na nitaelekeza mkamate. Yaani jinsi alivyokuwa anawafanyia watu. Lakini utasikia maneno ya aliyekuwa spika wa sasa anavyozungumza mle bungeni. Unaweza kuwa na vyama mbadala vinazungumza, bado unawaambia waandishi wa habari wachuje habari wanazozungumza. Lakini bunge ukilizima kuwa lisiwe live kwenye hotuba za wabunge, yale ambao wanazungumza michango ya wabunge, maana yake hapo ni bunge, yani bunge lililokufa. Bunge lililokufa, bunge la lugha nzuri sijui iwe ipi, lakini ni bunge la watu ambao maana yake uelewa wao ni mdogo, wanaogopa umma ukijua wanachozungumza wataona hawa si kitu. Ndio maana unaona bunge sasa hivi, kwa mfano wabunge wa hao ambao wanataka wao kugombea, wanataka kwenda kwenye uchaguzi, Chombo kimoja cha habari kilimuhoji mgombea mmoja wa Chama cha Mapinduzi. Walimuhoji kuhusu miswada, unajua majibu yake na kila Mtanzania anajua, lakini ndo huyo huyo amepitishwa kule na huyo ndo anayejua atapitishwa bila kupingwa, ataenda bungeni, alafu mnategemea likatengeneze sheria, likatengeneze mambo ya wananchi, mfumo wa tunasema dira ya taifa, namna gani tunaenda kama taifa. Unajiuliza mara mbili mbili, unafikiria, unakosa majibu. Kwao ni bunge la watu ambao wana uelewa wao ni mdogo, wanaogopa wakiweka live mambo yatakuwa magumu, kwa sababu vyama mbadala wakati linazimwa lile bunge live vilikuwa na wabunge wenye uwezo mkubwa wa kuzungumza, kwa wakapima wenye watu wengi na wenye watu wachache, kwamba hawa wachache wakizungumza mambo na sisi tunaozungumza ya kupambana pambana kusifia, unajiondoa kwenye uwakilishi wa wananchi, unabaki unasifia serikali, yani unageuka wewe msemaji wa serikali wakati wewe ni msemaji wa wananchi, huko mambo yatakuwa magumu. Ndio maana unaona sasa wamezima, lakini pia mifumo ya uchaguzi anazidi kuipeleka shimoni ili tu mambo yao yaende. Kwa hiyo limekuwa bunge sala kupitisha vitu ambavyo havina maslahi kwa wananchi, vina maslahi kwa wao watawala, namna ya kujilimbikizia utajiri na namna nyingine na kulinda mafisadi, kwa sababu leo mtu uliyemuita fisadi umempeleka gerezani amekaa miaka 3, leo anakuja anakuchangia labda bilioni 100, bado unaona kama uko sahihi, bado unajiona kama uko sahihi. Nchi yoyote ukiona inachangiwa na wafanyabiashara, yani chama kinachangiwa na wafanyabiashara wakubwa kwa kiasi hicho, ukiufuatilia ulipaji wao wa kodi, maana yake wanaenda kujiwekea kinga kinga tu. Kwa hili bunge mimi sitegemei kwanza kwamba mpaka kufika dakika ya mwisho huu uchaguzi kama wao wanavyosema utafanyika, sidhani. Naamini wananchi wengi watakuwa wameelimika, na kama hata wakisema ufanyike, siku ya kupiga kura, waandishi wa habari muwe live, muone mwelekeo wa watu watakaoenda kupiga kura. Na uhakika kuna vituo watapiga watu watano, kuna vituo watakwenda kupiga tu wajumbe wale wa barozi, kwa sababu ni wa kwao wamechaguana na wenye viti ndio watakwenda kupiga, lakini wananchi kama wananchi siamini kama wataenda kupiga kura. Wameelewa sana kinachoendelea. Kwa hiyo watabaki tu, wamebaki majumbani, wengine wataendelea na shughuli zao.
Na kwa kumalizia, mwenyekiti, ni lipi neno lako kwa vijana ambao wao sasa hivi pengine ni viongozi, ni vijana kuachana na wale wazee? Lipi neno lako sasa?
Na shauri tu vijana waelewe umuhimu wa nchi yao, lakini waelewe umuhimu wa kumuogopa Mungu na kuheshimu watu. Kitu pekee ambacho kinaweza kuwa na faida kubwa kwenye jamii ni kuwaheshimu watu. Tukiwaheshimu watu kwa kujua ni watu wenye thamani kwenye taifa hili, tutafika mbali. Na sisi vijana, kwa sababu tuna muda mwingi wa kuwepo duniani, ukiacha maradhi, nazungumzia kwa maana ya miaka yetu na vile Mungu anatamani pengine tuwepo. Vijana warudi kwenye uhalisia, tujiondoe kwenye upambe wa kijinga, tujiondoe kwenye kutamani vitu vya haraka haraka ambavyo hatujavipigania, hatujavipambania. Tufanye kazi ili hata wale ambao wanataka kugeuza watu wawe, maana saizi kuna lugha inatumika, wawe machawa, tujiondoe kwenye mfumo huo. Tukisimama kwenye majukumu yetu, tukizungumza, watatuheshimu wale watawala, watajua hawa ni watu. Sasa hivi hawatuheshimu, wanawatumia vijana kama wao, yani wanakuona kijana kama mbwa. Nenda ukafanye hiki, na kwa kuwa unaenda unanunuliwa lita 2 ya pombe, unanunuliwa bia moja, unaona huyo ni kiongozi anayekufaa. Tunatengeneza taifa la watu wa ovyo kabisa. Ili tusiingie huko, na shauri vijana warudi kwenye mstari, wajue maana ya kulinda nchi yao, lakini wajue maana ya kuzungumza iliyo kweli, na tumuogope Mungu.
Asante sana kwa wasaa ambao umetupatia mwenyekiti.
Naomba niwashukuru sana sana kwa kipindi hiki, lakini niwashukuru kwa yale mlioniuliza, na niwashukuru wale wote ambao watapata nafasi ya kutazama hiki. Nadhani watakuwa na cha kujifunza, lakini watakuwa na cha kutushauri zaidi sisi kama wanasiasa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Na mtazamaji wa Songwe TV1, tumefika mwisho wa mahojiano yetu maalumu ambayo tulikuwa tunazungumzia ni ipi nafasi ya vyama vya upinzani ama vyama mbadala katika kukuza demokrasia nchini Tanzania. Mimi naitwa Christina Lighton, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii katika vipindi vyote ambavyo tunavirusha kila siku. Asante sana.